Hujambo na karibu mtazamaji wa SauTV. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, na kama afya imeyumba, basi Mwenyezi Mungu aweze kukuafu uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika kipindi cha Kioo cha Mwanamke, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua mafanikio yote yaliyofanywa na mwanamke katika jamii. Kwa siku ya leo nitakaye kuongozea kipindi hiki, jina langu ni Mariam Fakih, nikiwa na mada mezani, mwanamke na maadili ya wasichana, ambapo pia nitakuwa naye Sister Dr. Demetria Mkulu ambaye ni miongoni mwa masista ambao wanashughulika na maadili ya wanawake kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Endelea kusalia nasi. Sister, habari za saizi?
Habari zangu ni salama kabisa.
Hongera na pole kwa kazi.
Ni actually si pole kwa kazi, ni hongera kwa kazi, kwa sababu kazi si adhabu.
Aha, hongera kwa kazi.
Kwa hiyo kazi ni moja ya kufanya, ni heshima. Yeah.
Tukianza tu, watu wengi wanajua kwamba Sister Demetria anajihusisha na upande wa maadili hususan kwa wasichana ndani ya chuo. Ilianziaje mpaka wewe ukaamua kujikita na upande huo?
Asante sana, mimi nimefurahi sana kwa swali hilo zuri. Mimi si kwamba najihusisha na wasichana peke yake, lakini zaidi ni wasichana, lakini na wavulana ninawasaidia vile vile. Kwa kweli ni toka nimekuja hapa ni miaka sasa, nimeona wasichana walikuwa wanavaa vibaya na walikuwa actually hapa wanavaa suruali na walikuwa wanavaa tu suruali tunabana. Ndio maana kisa cha hapa kuto suruali kupotea kabisa, manake suruali zilikuwepo, lakini walikuwa wanavaa vibaya.
Suruali.
Ikatangazwa wote waache suruali, na sheria by law ikatungwa, tuna by law kwamba suruali tuache, badala yake wavae nguo nzuri za heshima, profession.
Ndio.
Manake hapa tunawafundisha watu mambo ya profession, code of conduct.
Ndio.
Kwa hiyo wakienda huko wanatakiwa kuvaa vizuri. Sasa natoka Sauti na Sauti is a peculiar chuo cha pekee hapa Tanzania na kinajulikana sana.
Ni chuo kikubwa.
Kwa hiyo lazima watu wavae vizuri na tuwalee kimaadili ndani mpaka nje. Kwa hiyo suruali ile ya kubana ya plastiki tukaona tolea huko kwa hiyo wasivae, na tuliambiana actually hata wenyewe walipenda na wazazi wakafurahi, wakasema it's okay, wavae decent, lakini sketi nzuri, sio inabana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini basi now and then tunawakuta wamevaa, wanapenda sana vya kubana wasichana, wakifika wanafika vizuri, wanavaa nguo wengine safi, tunaita masketi ya mama Ndalichako, maanake yule alipokuwa waziri vile vile alijidesign code of conduct vizuri ya.
Wamevaa vya kubana. Ndio. Lakini kwamba yeye atakuwa anavaa hivi. Na kwa mtazamo wako maadili ya mavazi ndani ya chuo yanamaanisha nini hasa?
Kwa kweli yanaonyesha ile smartness ulivyo katika elimu yako, katika utaenda vile vile kuwa mtu wa watu na utawafundisha watu kwa matendo yako na even the outer appearance, kwa sababu wewe ukivaa chabi chabi, sidhani kama unakuja kwangu utanieleza kitu, nitafikiri utanieleza cha maana.
Ndio. Na je, unadhani kwamba kuna uhusiano wowote kati ya mavazi ya mwanafunzi na taaluma yake?
Ndio. Kabisa kabisa. Kwa mfano mtu wa sheria labda ningesema akivaa vizuri, amevaa shati lake jeupe, amevaa suruali yake nyeusi na amevaa necktie yake, unaona kweli anachotoa
Anaendana na kile anachokisomea.
anaendana na kile anachotoa, lakini nywele hakuchana, amezinyonga nyonga, alafu amevaa chabichabi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu anaonekana kuwa si
Yaani haendani na kile anachokisomea.
kabisa, hana, inaonekana hajapewa chochote, kwa sababu elimu inatakiwa imbadilishe mtu, the outer appearance and the innermost appearance, na kimaadili na ki critical thinking vile vile abadilike.
Ndio. Hakika.
Yani mtu unakuwa na nidhamu yake, mpangilio wa mawazo, unavyotoa, unavyohukumu vitu.
Kwa hiyo kwamba mtu akimwona huyu amevaa hivi anajua kwamba hata tabia zake zipo hivi.
Exactly. That is what. Actually, we can't see the innermost part of the humankind.
Tunaweza kuona tu vya nje. Kwa hiyo sisi tutakuhukumu wewe kulingana navyovaa.
Kulingana unavyo.
Kwa mfano mtu unamkuta amevaa marapa
Ndio.
au amevaa vikuku. Nimewahi kuona mtu duniani hapa amevaa vikuku, halafu ameweka nywele za plastiki, nywele za macho hizi zinaitwaje?
Kope, kope.
Kope za plastiki. Why are you worrying? Are you a Christmas tree?
Tukiendelea tunajua kwamba kuna uhuru wa mtu kuvaa nguo zake. Sasa ndani ya chuo uhuru huo unazuiwa na mipaka gani hasa?
Actually uhuru wa kuvaa upo. Hakuna mtu anazuia mtu kuvaa isipokuwa avae nini. Maanake uhuru, wewe ukija umevaa pants, huo sio uhuru tena, kwa sababu watu watashangaa, what's wrong? Something's wrong in your head or what? Kwa hiyo ni lazima uvae vizuri, decent. Kwa mwanafunzi avae vizuri kusudi, kwa sababu yeye mwenyewe anapata mazuri, avae vizuri kusudi akahudumie tena watu wengine.
Na ni changamoto ipi kubwa ambayo unakumbana nayo wakati unapojaribu kuwarekebisha vijana maadili ndani ya chuo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Kazi ya kufanya maadili ni inatakiwa kila mtu.
Ndio.
Peke yako huwezi kabisa, hata mimi sijaweza, lakini nimejaribu kidogo. Walimu tupo wengi, kwa hiyo napenda kila walimu awe model na kila mwalimu awe anasaidia kusema kitu, asivumilie.
Ila sasa
Watu wengine wanavumilia kama mwanafunzi amevaa vibaya. Usivumilie, unatakiwa chukua hatua, kwa sababu tunalea, sisi ni wazazi vile vile.
Uchukue hatua kwa ajili
Hata university wanahitaji kulelewa, kuambiwa this is good, this is not, this is you are in the line, like that.
Aha. Je, unaona kwamba mwitikio wa wanafunzi katika kubadilika kutokana na uwepo wako upoje hasa?
Kwa kweli ninaona upo, ingawaje ndio nguvu haitoshi, kwa sababu hivi vitu inatakiwa kuendelea. Kwa mfano ukianza one week unaendelea mfululizo, hayupo, they are saying okay, leo Zuchu hayupo.
Wakiona Sister
So that is very bad. So it is, and then some girls, they have that behavior which they were having in their schools, in secondary schools, in the high school. They still bado wana tabia hako, wanakuja nako hapa. Kwa hiyo akikuona anachapa mbio na anakimbia.
Anakimbia.
Sa ile sio tabia ya kibinadamu. Mtu university unakimbia nini?
Unaanza kumkimbia mwalimu.
Ni sio kitu mzuri.
Na tukimalizia tu, ushauri wako kwanza kwa walimu wenzako ni upi kuhusiana na kusimamia maadili hususan ya wasichana ndani ya chuo?
Kwa kweli sisi ni walezi. Mwalimu yoyote anatakiwa kweli ajiweke mzazi, yeye ni mzazi hapa na ni mlezi, kwa hiyo anatakiwa kulea. Ehe, asifumbie macho wala asione, asipendelee watu wakivaa vibaya. Asione tu it's not my business, eh. Aone kwamba ni wajibu wake kuwajibika. Maadili ni very important. Na fikiria hii ni chuo cha Mtakatifu Agustino, a Catholic university. So we have that Catholic identity. Kwa hiyo ni ile ni haki na kila mwalimu ajivunie kwamba I own this university, I own these students are mine. So let us mold when they go out, they are perfect.
Na ushauri wako sasa kwa wanafunzi kuhusiana na maadili ni upi hasa?
Mimi nasema kabisa kama wanavyojifunza madarasani, wanavaa, wanasikiliza vizuri, wavae vile vile vizuri, kwa sababu dressing code ni very crucial. Today outside dressing code inahitajika sana. Hata ukienda kwa interview, kama wewe unaenda kufanya interview, they will just look at you. Yani outer appearance yako itakuhukumu whether you are accepted in that work or not.
Asante sana sister, uwe na siku njema na kazi njema.
Asante. Asante sana, naomba sana na ninyi muwe mifano kwa wengine.
Na mtazamaji wa SauTV, kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo ndani ya Kioo cha Mwanamke. Nikukumbushe tu kuwa ulikuwa nami Mariam Fakini ikiwa na mada mezani mwanamke na maadili ya wasichana, ambapo pia nilikuwa na Sister Dr. Demetria Mkulu ambaye ni miongoni mwa masista wanaojihusisha na maadili ya wasichana kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Nikukumbushe usisahau kutufuatilia katika peji zetu kwa upande wa Instagram, YouTube na Facebook kama SauTV na kule TikTok @SauTVTZ. Uwe na wakati mwema. Na siku zote tunasema hivi,
Kioo cha mwanamke jitazame,
tunaangazia
mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye.